Kifo cha rafiki yako kilisababishwa na unywaji wa pombe kali. Na daktari alituambia maini yake yaliungua na kidogo kidogo figo zake zikaanza kufeli. Na nina uhakika kilichomuua yeye ndicho unachoumwa wewe sasa hivi. Kwa sababu wewe ulikuwa ni mnywaji wa pombe kama rafiki yako.
Sasa Bwana Msangi, kwa kanuni zetu na sheria zetu madaktari haturuhusiwi kumkatisha mgonjwa tamaa hata kidogo. Lakini sasa kwa situation ambayo imefikia leo hii ya kwako wewe, nisingependa nipindishe pindishe maneno na niende moja kwa moja katika tatizo lako. Vipimo vinaonyesha kwamba utumiaji wa pombe umekuathiri sana na umepelekea maini yako kuharibika, yani yamelika sana kutokana na pombe kali ulizokuwa unatumia. Lakini pia inaonyesha figo zako zimefeli. Kwa situation iliyokupa sasa, ndugu yangu, mimi ningekushauri kama daktari, ungemrudia Mungu wako tu, maana kwa hali hii ya vipimo hivi vinavyoonyesha wewe sio mtu wa kupona. Maradhi ni ibada na kila mmoja anamkumba, lakini kwa wewe ndugu yangu, wewe ni wakufa. Hayo ndo madhara ya kunywa pombe kali. Cheki sasa kinachowakuta. Damu.
Tayari kijana, tatizo lako lishakwisha, ushapona weye.
Ah. Wewe mganga, mimi sijakwambia kama naumwa.
Ulikuwa unataka nini?
Nilikwambia nataka mchumba. Ah. Mganga vipi bana?
Tayari, kwani si yale yale? Mke hapa umepata. Ngoja nipandishe jini langu la Kichaga kule la Uchugani. Nilienda kukabidhiwa kule mikoba, nalipandisha sasa hivi. Mamongo machale machale ala. Mamongo machale machale ala. Tuko tumepiga gwanya relayo na mgololi, tuko tumepiga gwanya lelayo na rubega. Nisikilize baba la baba alef chalia home. Hapa manka akichaga umempa, manka akichaga umempata. Mimi ndo jini chuga la Uchugani. Sijui wanielewa.
Ndio.
Dengele sasa ngoja niingie TikTok nikuoneshe mchumba huyo uliompata manka akichaga alef.
Karibu. Yaani leo nataka unionyeshe wanaume wako. Achana na huyo, achana na mtu huyo. Hey. Mgonjwa leo nataka unionyeshe wanaume wako.
Subiri, subiri.
Nishamwambia achana naye. Okay? Wewe achana naye.
Kuhusu huyo wewe achana naye. Okay? Kwa sababu alinitesa sana. Yaani alipokuwa haumi alikuwa ananitesa sana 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 sana. Anarudi nyumbani akiwa amelewa. Anaongea na wanawake zake huko akiwa anataka yeye mwenyewe tu. Ananichiti mimi mbele ya macho yangu. Sasa leo hii ni zamu yake.
Mke wangu naumwa, naomba nisaidie dawa tafadhali. Naumwa mke wangu,
Mke wangu, ishia hapo. Yaani sitaki unichulie. Yaani sitaki unichulie.
naomba nisaidie dawa tafadhali.
Yaani kama unataka kufa, toka ukafie huko mbele ya safari, sio hapa. Umesikia? Nafanya kile ambacho nilikuwa nafanya. Okay? Sasa kama unaweza kuvumilia ndani ya dakika 5, uone kile ambacho nilikuwa nafanya mimi, okay?
Tafadhali naomba unisamehe. Nitafanya mlichoniambia. Naomba mnipeni muda.
Kumbuka makubaliano tuliyoweka.
Nakumbuka.
Haujatimiza hata kitu kimoja. Hasa leo ndio mwisho wako.
Sasa kabla ya kunitibia unaingia TikTok ndo nini sasa?
Sasa si ndo nakuonesha manka wa Kichaga alif bingili, mbona hivyo unashindwa kudekelea makiade?
Ah.
Eh? Koja sasa. Na naingia live nikuonyeshe. Mimi ndo ganga Pemba la Upembani. Niko live muda wote kwa yote anataka kutibiwa majini.
Wewe si mganga? Wenzako wale pale.
Ngoba siyathandana dali, mizifuna wena dali, ngoba imali yabantu abanisa abantu, impilo yethu leyasiyeka abanye abantu.